Leo hapatoshi katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga watacheza dhidi ya Zalan, mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya kwanza, lakini ukiwa ni mchezo wa pili wa mtoano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa mabao 4-0 katika mchezo wa kwanza uliofanyika wiki iliyopita, ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, mabao matatu yakifungwa na Fiston Kalala Mayele, huku bao moja likifungwa na Faisal Salumu. Tayari Yanga leo wataingia katika mchezo huo wakiwa wanafahamu kwamba wanahitaji jambo moja tu, nalo ni kufuzu kuelekea katika hatua ya pili ya mtoano wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga wanatarajiwa kukutana na timu kama Al Hilal pamoja na Saint George ya nchini Ethiopia, ambapo mchezo wa kwanza wa ugenini kwa Al Hilal waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 Saint George dhidi ya Al Hilal, jambo ambalo kuelekea katika mchezo huo Yanga wataingia wakiwa na kumbukumbu ya kwamba wakifahamu wanaenda kukutana na miamba kwelikweli ya nchini ya Afrika. Al Hilal yenyewe ni kutoka Sudani, wakati St George ikitokea Ethiopia. Al Hilal chini ya kocha Florent Ibenge na baadhi ya wachezaji ambao wanalifahamu soka la Tanzania kama vile Glody Makabi Lilepo ambaye amewahi kuhusishwa kujiunga na Simba na Yanga, aliwahi kukipiga katika klabu ya AS Vita na timu ya taifa ya DR Congo. Kuelekea katika mchezo wa leo, Yanga pia wanafahamu kwamba wanahitaji kutinga hatua ya nusu, ya makundi ya michuano hii. Tayari viongozi wa Yanga wamesema malengo yao msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi ya michuano hii mikubwa ya Afrika, ambapo lengo lao ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika mitoano yote ambayo ipo kwa sasa hivi. Yanga ili kuweza kufika katika hatua ya makundi wanatakiwa kuvuka hatua hii ya kwanza dhidi ya Zalan, kisha hatua ya pili ambapo wanatarajiwa kukutana kati ya St George au Al Hilal. Wakifanikiwa kuwatoa hao, basi Yanga wanaingia katika makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo watapata fedha nyingi sana zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya michuano hiyo, jambo ambalo linawafanya Yanga kuhangaika kuhakikisha wanafanya hivyo. Lakini pia rekodi ya Simba ya kuweza kufika katika hizo hatua basi zinaumiza sana mashabiki wa Yanga, jambo ambalo linawafanya waweze kupambana kuhakikisha kwamba wanafikia hatua hiyo na kuweza kuwatambia wapinzani wao Simba ambao wao wameshawahi kufika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo na kutolewa na klabu ya Kaizer Chiefs ambayo ilienda kufungwa katika fainali dhidi ya Al Ahly kutoka Misri. Hivyo kuelekea katika mchezo leo tayari kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amekiri kwamba malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo huu licha ya kwamba wameweza kuibuka na mabao 4-0 katika mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili utakuwa ni mgumu kwa kuwa wapinzani wao klabu ya Zalan wao tayari wameshawasoma mbinu zao, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wanapambana kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi dhidi ya Zalan na kuhakikisha kwamba wanasonga mbele katika hatua zinazofuata za michuano hiyo. Yanga Afrika haijafika katika hatua ya makundi kwa muda mrefu kabisa, wakiwa na zaidi ya miaka 15 kutinga katika hatua hiyo, jambo ambalo linawafanya kuhakikisha wanapambana ili kuweza kutinga katika hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.